Uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha The Story Vault, na hii ni Charlie Media. Tunaendelea tulipoishia na simulizi yetu nzuri ya ajali ya meli ya Titanic. Leo nakuletea nadharia 10 za ajali ya meli ya Titanic. Twende pamoja nikupe nadharia. Nadharia ya kwanza, na hii ndo nadharia rasmi na nadharia kuu ya ajali ya meli ya Titanic. Titanic iligonga barafu. Nadharia hii inaamini Titanic iligonga barafu kubwa saa 5 ya usiku na chuma cha meli kikapasuka kwa ndani, ikazama ndani ya masaa machache. Nadharia ya pili, Titanic haikuzama, Olympic ndiyo iliyozamishwa kwa makusudi. Nadharia hii ni maarufu zaidi. Meli dada ya Titanic inayoitwa Olympic ilikuwa imeharibika na haingeweza kudai bima. Kampuni ikabadilisha jina, ikazamisha Olympic kwa jina la Titanic na kudai bima kubwa. Nadharia ya tatu ni mlipuko ndani ya meli, wanaita boiler explosion theory. Baadhi ya ushahidi unaonyesha kulikuwa na moto unaowaka ndani ya sehemu ya boiler kabla ya meli kuondoka, na moto huo unaweza kuwa ulilegeza muundo wa chuma, barafu ikaja ikakamilisha kazi. Nadharia ya nne na ni tata zaidi ni mpango wa kuua mabilionea wakubwa. Watu maarufu waliokufa Titanic walikuwa wapinzani wa Benki Kuu ya Marekani, Federal Reserve. Miongoni mwao ni John Jacob. Wengine wanadai huu ulikuwa ni mpango wa siri wa kuwaondoa. Nadharia ya tano ni mwezi uliosababisha maji yafikie barafu zaidi. Watafiti fulani wanasema usiku huo kulikuwa na supermoon iliyosababisha bahari kuinuka zaidi na barafu ambazo zilikuwa mbali zikawa karibu, ndiyo maana Titanic ikagonga iceberg. Nadharia ya sita na nadharia tunayoipenda sana wabongo ni swala la Freemason au Illuminati kuwa walihusika. Nadharia za kiundani zaidi zinadai kuwa meli ilitumika kwa lengo kubwa la kufanya kafara au kujiondoa na baadhi ya watu wa tabaka fulani kama sehemu ya mpango mkubwa wa kidunia. Nadharia ya saba, hii ni ya kiufundi zaidi. Chuma kilichotumika kilikuwa ni duni. Watafiti wengine wanaamini kampuni ya meli ilitumia chuma hafifu, quality ya chini, ili kupunguza gharama za chuma hicho. Chuma hicho kilipasuka kirahisi sana walipogonga barafu. Yaani chuma hakikuwa imara kabisa. Namba 8. Kuna onyo lilitolewa lakini lilipuuzwa. Meli zingine zilituma onyo kwa barafu kwenye njia ya Titanic, lakini walipuuzia kwa sababu walikuwa wanataka kufika haraka New York ili waandikwe kwenye magazeti kama meli ya kasi zaidi. Nadharia ya tisa ni kutokuwepo kwa darubini, binoculars. Walinda usalama, yani lookouts, walikosa darubini kwa sababu funguo zilibebwa kwa bahati mbaya na mfanyakazi aliyeondolewa dakika za mwisho. Bila darubini hawakuona barafu mapema. Nadharia ya 10 ni meli Carpathia ilifika haraka sana. Kwa nini? Wapo wanaodai meli ya Carpathia iliokoa manusura ilifika mapema mno kwa hali ya kawaida, kama vile tayari walijua ajali ingetokea. Hii ilizua taharuki na maswali mengi ya njama. Nadharia nyingine ya mwisho inasema kuwa mwenye meli ya Titanic alimkashifu Mungu, hivyo Titanic ilikuwa ni kama adhabu. Baada ya kutengenezwa kwa meli ya Titanic, ilitajwa sana kuwa meli isiyozama. Kuna madai kuwa mmoja wa watengenezaji au wahusika wa meli hiyo alisema, hii meli ni salama kiasi kwamba hata Mungu hawezi kuizamisha. Hadithi hii imeenea sana, hasa kwenye mazungumzo ya kidini au mafunzo ya kimaadili, kama fundisho la kiburi cha mwanadamu dhidi ya uwezo wa Mungu. Ukweli halisi wa nadharia hii: hakuna ushahidi rasmi au maandiko yaliyothibitisha kwamba kauli hiyo ilitamkwa na mmiliki au mbunifu yoyote wa meli ya Titanic. Inaaminika kuwa ni simulizi ya baadaye iliyoenezwa na watu baada ya meli kuzama kama njia ya kutoa mafunzo ya kiroho na kiimani. Watafiti wengi wa kihistoria wanasema kauli hiyo ni ya kubuniwa, lakini ilienea sana baada ya tukio. Lakini kwa nini hadithi hii ilienea? Kwa sababu Titanic ilitajwa sana kuwa ni meli isiyozama. Watu walihusisha hilo na kiburi. Ajali ya Titanic ilionekana kama adhabu ya kiburi cha mwanadamu kwa kuamini teknolojia kuliko Mungu. Iligeuka kuwa fundisho maarufu katika dini nyingi kuwa hakuna kitu kilicho juu ya nguvu za Mungu.